Wanafunzi wa Yesu waliweza kupewa mibaraka za kipekee kwa sababu walikuwa wanafanya ile anointing, walikuwa wanatumia mafuta ya olive. Sijui olive inaitwa aje na Kiswahili, lakini walitumia mafuta ya olive kwa ajili ya kupaka wagonjwa, na kwa hivyo waliweza kuponya wagonjwa. Na kwa hivyo wakati unaporejea katika hali ya matumizi ya zabibu, mimi nimeshaitumia zabibu kila siku kila siku kila siku, na kuna kitu nilikuja kugundua, zabibu zinaweza kukusaidia. Na hivyo hata na wakati unapopata mafuta ya olive, mafuta ya olive ni mafuta ya ajabu, ni mafuta ambayo inasaidia sana hali ya viungo vinapouma. Mafuta ya olive yanafanywa kwa mtu ambaye ni mgonjwa, na mtu mgonjwa anapopelekewa maombi na anapatiwa fundisho fupi, huenda kawa huyo mtu anaweza kugairi moyo wake na akaona dhambi ambayo imemsababishia akuwe mgonjwa. Na hii ndiyo njia Yesu alikuwa anaitumia. Alikuwa anafundisha mtu, anapofundisha mtu anaona uzito wa dhambi, na mtu anapiga moyo wake konde, anafanya ungamo la dhambi, mwishowe hata anaona ugonjwa wake ni mdogo kuliko ile dhambi ambayo ameifanya. Kwa hivyo maombi kwa mtu ambaye ni mdhambi na fundisho fupi linaweza saidia mtu kumpatia tumaini la kiafya, inaweza kumsaidia sana. Na hivyo pia unaona kwamba katika kitabu cha Marko 5:23, kuwekelea mgonjwa mikono na kuombewa unaweza kumsaidia, na hivyo anaweza kurejewa na hali yake ya kiafya. Na unaweza kujipata ukiwa na shida ya magonjwa, hivyo unaweza kufanya kufunga na pia ufanye na maombi. Mwishowe utapata kugundua kwamba maombi na kufunga inaweza ponya mtu na kumnusuru kutoka kwenye magonjwa. Kwa hivyo ningekuomba kwa unyenyekevu sana, jaribu uweze kufahamisha mtu ambaye ako karibu, ako mbali, ili naye pia akaweza kupata faida hii ya siku ya leo. Siku ya wokovu ni hivi sasa. Kwa hivyo piga hatua, weza kujulisha mwenzako mara popote yalipo, maana hivyo ndivyo Paulo anavyosema, siku ya wokovu ni sasa, kama sio sasa ni sasa hivi. Ndiyo naposoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6 mstari wake ni wa 2. Hivyo tunahitaji tuweze kutibu magonjwa yetu, kwa sababu ndio tuko nayo, lakini sasa tutatumia njia gani? Piga hatua ili ukaweze hakika kufaidika na huduma yetu ile ambayo tumekutolea siku ya leo. Kwa hivyo wapendwa, kabla siku haijatamatika, tunawaalika ili mkaweze kupata huduma hii ambayo ni ya siku ya leo, mkaweze kutibiwa hapa siku ya leo. Hakika na mtapata furaha na faraja ya moyo na tumaini, kwa sababu hii huduma ni ya kibingu. Mungu aweze kuwabariki sana mnapoendelea mkipiga hatua zenu, ili mkaweze kupata huduma hii na mafundisho pia ya kiroho ambayo yanayoendelea yakimiminika katika mioyo zenu. Barikiwe sana na karibu sana kurudi kwake Kristo mwana wa Adamu. Wakorintho wa kwanza 6:19 mstari wake ni wa 20.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu
Au hatujui kwamba miili yetu ni hekalu la Roho wake Mtakatifu aliye ndani yetu?
aliye ndani yenu, mlipewa na Mungu?
Kwa hivyo tumepewa na nani?
Na Mungu.
Tumepewa na Mungu.
Naam.
Ndiyo, miili hii tumepewa na Mungu, ametupatia kama zawadi.
Naam.
Lakini inafaa tukaweze kuelewa kwamba pia unapokuwa na huo mwili sio mali yako. Malizia mwalimu wangu.
Inaendelea kusema, wala nyinyi sio mali yenu wenyewe
Ndio. Oh, kumbe sisi sio mali yetu mwalimu, sisi wenyewe.
wenyewe, ya Mwenyezi Mungu,
Kwa hivyo sisi ni mali ya nani? Kwa hivyo mwili huu ambao tumebeba ni wa nani?
ni wa Mwenyezi Mungu, ni ya Mungu,
Mali hiyo ni ya nani? Mtu asije akajipiga kifua akasema kwamba ni mali yake. Malizie.
maana mlinunuliwa kwa thamani.
Oh, kwa sababu tumenunuliwa kwa dhamani.
Sisi sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu
Hey. Oh, kwa hivyo miili hii, maana tumenunuliwa kwa dhamani, tuweze kumtukuza kwa miili hii kwa sababu tumenunuliwa kwa dhamani.
kwa thamani.
Malizia.
Mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Kwa hivyo tuweze kumtukuza Mungu katika miili ile ambayo tuliyo nayo. Na ndio naona Paulo anarudi pia anasema katika Warumi 12:1 kuna jambo ambalo analiweka pale sahihi, analiweka kwa njia sahihi. Anasemaje? Paulo anatuandikiaje 12:1 Warumi?
Inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
Ndiyo. Basi ndugu zangu, sasa Paulo anatusihi kwa huruma zake Mwenyezi Mungu tuweze kuitoa hii miili ambayo tumepewa na mbingu, tumepewa na baba yetu.
itoweni miili yenu
Tutoe miili hii. Paulo anatushauri tutoe miili hii.
iwe dhabihu iliyo hai,
Oh, kwa hivyo miili hii inatumika kwa ajili ya dhabihu iliyo ndiyo.
hai, hai, takatifu ya kumpendeza Mungu.
Kwa hivyo pia lazima iwe nini?
Takatifu.
Basi isije ikawa ni najisi, kwa sababu kitu ambacho si kitakatifu kitu ambacho sio takatifu ni najisi.
Naam. Najis, najis.
Malizia.
Ndiyo ibada yenu yenye maana
Kwa hivyo kumbe, wakati miili hii tunapoitoa kwa ajili ya dhabihu iliyo hai, ndiyo ibada iliyo hai. Na tena hiyo ibada lazima ikuwe nusu nusu, ama ibada hiyo ikuwe tena imekamilika.
takatifu. Naam.
Ndiyo.
Wala msifatishwe namna ya dunia hii,
Kwa hivyo tunaambiwa tusije tukafuatanisha na mambo ya dunia hii, bali tugeuze kufanywa ndiyo nia zetu.
bali mgeuzwe kufanywa upya upya nia zenu, mpate kuwa na hakika mapenzi ya Mungu,
Oh, kwa hivyo tuweze kuwa na hakika na tuweze kufahamu mapenzi ya nani?
ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza,
Ndiyo. Aha. Kwa hivyo kuna mapenzi ya Mungu ambayo tutayafanya yaliyo mema na ya kufanya nini?
ya kumpendeza
Ya kumpendeza. Kwa hivyo mtu ambaye anayeweka tumbako kwa mdomo kubel, unapokula kubel, wewe haumtukuzi Mungu kwa mwili ule ambao amekupatia. Unapokunywa pombe, Mungu haumtukuzi. Unapovuta bangi, haumtukuzi Mungu kwa hiyo viungo ambao amekupatia ama kwa mwili ambao amekupatia. Unapokula matawi yale ya kutoka Meru, haumtukuzi Mungu, kwa sababu wewe uko katika laini ya kujitukuza mwenyewe.
mwenyewe.
Na kwa hivyo tunapofuata tamaa za mwili hatumfurahishi Mungu. Kitabu gani hicho? Waefeso. Waefeso 5. Waefeso 5. Unaanzia 10 na ngapi? 19. Ama 22.
Waefeso,
Na hapana. Tamaa za mwili. Waefeso ngapi?
Wagalatia 5:19.
Wagalatia 5:19.
5:19 kitabu cha Wagalatia inasema,
Sikiliza vizuri hapo.
basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, na ndiyo haya: moja, uasherati, uchafu, ufisadi.
ndiyo haya: usharati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu,
Oh, kwa hivyo pia kuna ibada ya sanamu. Twende.
uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, urafi na mambo mengine yote yanayofanana Na hayo.
Katika hayo nawaambieni mapema,
Katika hayo Paulo anatuambia mapema, kama vile ambavyo amekwisha kuambia Wagalatia na amekwisha kutuambia mapema, kwa sababu tunajifunza Biblia.
kama nilivyokwisha kuambia,
Twende malizia.
ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo
Watu wanaokuwa na matendo ya tamaa kama ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mwenyezi Mungu.
hawataurithi ufalme wa Mungu. Naam, hawataurithi ufalme wa Mungu.
Ndiyo.
Lakini tunda la Roho,
Tulia. Kwa hivyo ulevi, unapotumia kitu chochote ambacho ni cha ulevi, madawa za kulevya, pombe, uvutaji wa tumbako, kukula kubel, migoka. Siku hizi wanaume wengi wanakula matawi, sijui ni mbuzi, sijui ni nini, sielewi, sijawahi elewa. Sijawahi elewa. Kwa hivyo huo ni ulevi. Wacha samahani, kama itawezekana tuweze kutoka kwa huo ulevi, manake katika tamaa aina hizo, kando na kutourithi uzima wa milele, afya yetu inazorota, kwa sababu pia hatumo katika laini ya afya, manake tunaathiri viungo vile ambavyo tumepewa. Kwa ujumla, mwili wa mwanadamu umebeba viungo chungu mzima. Kando pia na hivyo vitu ambavyo vinalewesha, majani chai, kahawa, ni vitu ambavyo pia vinalewesha. Kwa hivyo mtu wa Mungu hahitaji atumie kitu chochote kile ambacho ni cha ulevi. Na ikiwa unaweza taka tuweze kuthibitisha pia, tuende katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29 fungu lake ni la 18. Na kwa hivyo tunaendelea tukiwaalika watu ambao tuko manyumbani pia, leo tutakuwa katika huduma yetu ya siku ya leo. Hata kama pia hali ya hewa ni mbaya mbaya, lakini tunaomba tu itazidi kuwa nzuri ili pia nasi tuweze kuwa wenye mibaraka katika hali ya maisha yenu. Kwa hivyo tutaskrini hapa free of charge, hatulipishi chochote. Na kwa hivyo baada ya kufanya screening ama baada ya kufanya huduma ya vipimo, basi mwishowe utafanyiwa huduma ambayo ni ya matibabu. Utagharamia ka something ka small ili uweze kupata head remedies zile ambazo zitakusaidia. Mwalimu wangu, tusome kile kitabu Kumbukumbu la Torati 29:18.
asiwe mtu kati yenu, asiwe mtu kati yenu, asiwe mtu kati yenu, mume wala mke wala jamaa wala kabila, ageukaye moyo wake leo amwache Bwana Mungu wetu kwenda kuitumikia miungu ya mataifa hayo.
Ati asi ati twende, ndio, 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 twende. Au ati mtu asiwe miongoni mwa watoto wa Mungu anayegeukia miungu na kwenda kuitumikia.
Naam.
Malizia.
Inaendelea kusema kwenda kuitumikia miungu ya mataifa hayo.
Ndio. Ndio.
Isiwe kati yenu shina lizaalo uchungu.
Lisiwe kati yenu shina lizaalo chungu, yaani kati yenu pasiwe na shina lile ambalo linakupatia addiction. Mwalimu wangu, unajua mimea kadha wa kadha ambayo inaweza kukupatia addiction?
Naam.
Moja,
Ni kama tumbako.
tobacco.
Naam.
Ndio. Kwa hivyo tumeambiwa ikiwa kama kuna shina ndani yetu, mtu yeyote asipatikane akitumia nini? Shina lile ambalo linazaa nini? Pakanga. Yaani shina ambalo linaweza kukulazimisha uwe na kiu ama linaweza kukufanya uwe na kiu. Kwa hivyo tumbako ni mojawapo ya mmea ambao unazaa pakanga ama unakufanya ukaweza kuwa na nini? Na kiu, unakuwa addicted. Na unapokuwa addicted, na hivyo itakulazimisha tena uweze kuhitaji ule mmea ili ukaweze kuondoa ile addiction ama ile kiu. Kwa hivyo nataka uweze kumalizia zile fungu. Inasema
Inasema kidogo tu.
ndio. Na
Wala asiwe kati yenu mtu atumikiaye miungu mingine, wala lisiwe kati yenu shina lizaalo uchungu na pakanga.
na twende.
Ikawa asikiapo maneno yenu ya lahana hii
Ndio. Tulia. Kwa hivyo tumeambiwa kwamba tusije tukatumia mimea yoyote ambayo inaozaa nini?
uchungu.
Uchungu na pakanga.
Naam. Naam.
Mmea mwingine ambao unaozaa chungu na pakanga, Kando na tumbako kuna majani ambayo yanazaa nini?
Kuna majani, uchungu, pakanga,
Chungu na pakanga. Mmea mwingine ambao unaozaa chungu na pakanga, oh, hata muratina.
muratina. Naam.
Na unapika kwa aje? Naona kama mwalimu wewe unajua. Mimi nasikiaga tu jina muratina. Sijawahi jua vile inapikagwa by the way. Sina copy. Lakini nikiulizwa chang'aa naweza elezea. Si hata nimepika, hapana, nimeshuhudia mahali ambapo ilikuwa inachemshwa.
Unajua kumpima height
Na nipata mwalimu.
kabisa.
Na mmea mwingine ambao unaozaa pakanga na chungu.
Kuna miraa.
Aha, naam, kuna miraa, muguka, unazaa chungu na Mungu anasema tusikule mmea ambao unaozaa chungu na ndio.
Naam. Pakanga. Pakanga.
Mmea mwingine ambao unaozaa chungu na pakanga,
Malizia.
kahawa.
Kahawa, hey.
Ndio. Na coca bush umeiweka wapi? Coca bush. Coca bush unajua mwalimu inazaa nini? Pia inatengeneza nini?
Hey.
Coca bush. Coca bush ni mmea ambao ukipandwa, wanapanda kule Brazil. Coca bush. Hata nchi ya Iran, no, sio Iran, ile nchi Afghanistan walikuwa wameanza kupanda huu mmea unaitwa coca bush.
Naam.
Na mwisho wewe wakati wale wanaitwa namna gani hawa grupu hiyo Al-Qaeda, si ndio walichukua Afghanistan?
Al-Qaida. Naam.
Sasa wakati walipochukua juzi juzi, wakati ule president wa Afghanistan alipokimbia, na unajua mwalimu wangu alikimbia mpaka akawacha pesa kwa uwanja wa ndege. Sasa walianza kung'oa huo mmea wa coca bush. Mmea wa coca bush unatengeneza dawa ya kulevya inaitwa cocaine. Sasa uko na habari mwalimu?
Nimepata.
Ndio.
Naam.
Kwa hivyo coca bush inatengeneza nini?
Cocaine.
Ndio. Coca bush wakati inapomea inaitwa coca bush.
Eh. Eh. Naam.
Inapomea wakati wanapoisiaga wanatengeneza hizo matembe, wanatengeneza cocaine tembe, na watengeneza na madawa zingine. Na ingine gani ambao ni ya kulevya unajua? Heroin.
Heroin.
Ndio, hizo madawa zote hizo hizo.
Naam.
Na ndio naona vijana wengi wanapoingia pale wanakuwa na kiu ya ajabu. Hata afadhali aibe mayai ya kuku aende auze apate hiyo dawa, ajidunge ama ameze. Na ndio naona hata vijana wengi ambao wamepotelea katika uvutaji wa bangi pia wanakuwa na hiyo shida, kukula kubeli pia. Kwa hivyo hiyo mimea yote, unajua marastafari mwalimu, huwa wanasema kwamba ati Mungu aliwaonekania akawapatia sijui miungu yao.
Naam.
Na by the way, Mungu wa mbinguni sio Mungu wa Rastafari.
Kabisa.
Wanasemaga Mungu yao ako wapi? Yesu wao ako wapi?
Ako Ethiopia.
Ako Ethiopia. Anaitwa Haile Selassie Mengistu Mariam.
Naam.
Ama umjui?
Namsikia huyo.
Huyo ndio Yesu wao. Wanasemaga Yesu wao ni mweupe.
Mweusi.
Hawataki Yesu mweupe. Hawataki Yesu mweupe. Wao wanatakaga Yesu mweusi na anakaa kule Ethiopia. Na ndio naona dini yao wanapenda kukula bangi, hata wanakulaga bangi kama mboga.
Kabisa.
Lakini kitu ambacho huwa ananifurahisha nacho kwamba hawakuli nyama. Sijui kama umeshaigundua hivyo marastafari.
Naam, hawakuli nyama.
Hawakuli nyama. Hapo ndio huwa mimi nawapendea peke yake. Lakini kiroho wameanguka. Alafu pia jambo lingine ambalo wanalolifanya libaya mbele ya machukizo. Mwanaume hamuhitaji, tupatie fungu hilo mwalimu. Mwanaume hahitajiki afanye nini? Afuge nywele ndefu.
Rastafaria.
Mwanaume hahitajiki afuge nini?
Nywele ndefu.
Nywele ndefu. Paulo anazungumzia jambo hilo katika Wakorintho wangapi?
Ezekieli 5 mstari wake wa kwanza.
Ndiyo, sema nywele zikatakatwe, soma.
Nawe mwanadamu, ujipatie upanga mkali
Nawe mwanadamu Oh, kwa hivyo tumeambiwa tujipatie makasi makali
kama wembe wa kinyozi, ujipatie ukaupitishe juu ya kichwa chako.
kama wembe wa kinyozi. Oh, kwa hivyo nyinyi wanaume mnaofuga nywele ndefu, na leo wanaume wanapenda kufuga nywele ndefu kama wanawake, sijui wale mashoga kama ni nini. Kwa hivyo mwanaume anastahili akate nywele zake. Malizia mwalimu.
Akate nywele zake na ndevu zake.
Oh, kwa hivyo hata mwanaume anahitaji akate ndevu.
Ndevu.
Wacha kuweka ndevu inakuwa mrefu mrefu kama ya senge ya mbuzi.
Mwanaume hataikani namna hivyo.
Kabisa.
Hiyo ni kunyoa ndenge. Si ni kweli mwalimu?
Naam.
Si utupatie fungu hilo?
Inaendelea kusema katika Wakorintho wa kwanza 11:14.
Ndio. Soma.
Je, hayo maumbile yenyewe haiwafundishi ya kwamba
Je, maumbile yenyewe je yanatufundisha ya kwamba
mwanaume akiwa na nywele ndefu
mwanaume akiwa na nywele ndefu Oh, kumbe mwanaume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwa Twende.
ni aibu kwake? Kwake. Imeishia.
Asante.
Naam.
Kwa hivyo mwanaume yeyote ambaye ako na nywele ndefu, hayo ni makufuru ama si makufuru?
Amekufuru.
Hayo ni machukizo au si machukizo?
Ni machukizo.
Kwa hivyo nani anastahili kuwa na nywele ndefu?
Ni mwanamke.
Ni mwanamke, kwa sababu ya mapambo
urembo Naam.
ya mumewe pia. Kwa hivyo mwanaume anapofuga nywele ndefu, wewe sijui unajipamba, unataka uolewe na nani? Mwanaume anasuka nywele. Oi, kizazi ya siku hizi, kizazi cha siku hizi, kizazi kiovu, kizazi kile ambacho kinalinganishwa na kizazi cha Beliari. Mwalimu, Beliari ni nani? Beliari si ni Lucifer ama shetani?
Naam.
Ndiyo. Kwa hivyo wanaume hawastahili waweze kuwa na nywele ndefu.
Ndefu.
Hata ndefu mnastahili mfanye nini? Mkate. Ezekieli 42. Kwa hivyo mwanaume anatakikana katakate nywele zake zikuwe kidogo kiasi. Kwa hivyo unapoona wanaume wengi wananyoa tena ndevu zingine, ananyoa anabakisha ingine hapa kama ya mbuzi. Hiyo inaitwa namna gani mwalimu? Hiyo inaitwa aje? Tenge.
Ndenge. Oh, ile ananyoa alafu anakaa kama jogoo.
Anakaa kama jogoo.
Mohawk style.
Hii ndevu anawacha ndevu inakuwa ndefu kama ya mbuzi.
Hiyo sijui.
Hii inaitwa ndenge.
Ndenge.
Msinyoe ndenge wala kujitia nini? Tattoo. Yaani kujitia alama. Sio hiyo ni Kumbukumbu la Torati ngapi?
Kumbukumbu la Torati Walawi 19.
Ni Walawi, ya, ni Walawi 19 fungu lake la ngapi? 10 ama ngapi? Soma pale sikie. Tattoo pia tattoo. Hebu soma hiyo mwalimu asikie.
19:27.
Soma.
Msinyoe ndenge.
Kwa hivyo tunaambiwa tusinyoe ndenge, yaani usinyoe ndefu na unawacha ndefu ingine inakuwa mrefu ndenge. Usinyoe ndenge, twende.
Pembe za vichwani.
Pembe za vichwani, hiyo ni mohawk. Mohawk pia.
Wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
Pia msiharibu pembe za Kwa hivyo wanaume msinyoe ndevu na mkawacha ndevu zingine, na msinyoe mohawk.
ndevu zenu.
By the way mwalimu, kuna kipindi ambacho mohawk ilikuwa imechacha sana katika nchi ya Kenya, si kweli?
Kabisa.
Ilianzishwa na nani? Akina Balotelli.
Naam.
Balotelli alikuwa ananyoa mohawk. Balotelli alikuwa ananyoa mohawk.
Na wachezaji.
Na wachezaji pia. Unajua wachezaji wote duniani, Arsenal whatever nini, hao walijiuza kwa shetani kitambo. Hao wako kwa Illuminati members, ma Freemason. Na ndio unaona tattoo zimejaa katika miili zao na kuweka manywele tofauti tofauti. Na ndio unaona hata wanawake leo wamechukua mitindo ile ambayo ni ya wazungu kule nje ya kusifu shetani. Wanapaka nywele zao rangi rangi, wanazigeuza kala fulani fulani, rangi ya red, rangi ya green, sijui rangi ya samawati, kala tofauti tofauti, na kunyoa mohawk na marasta. Hizo zote ni mitindo zile ambazo ni za kumsifu shetani. Kwa hivyo Mungu anahitaji afya yetu ikaweze kuwa bora. Zaburi 139:14. Mwalimu wangu inasemaje?
Zaburi
139:14
130 14 inasema, inasema nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu.
na 9:14 ndio Kwa hivyo Mungu ametuumba kwa jinsi ya ajabu Ya kutisha.
ya kutisha. Matendo yako ni ajabu.
Kwa hivyo matendo ya Mungu ni ya Matendo ya Mungu ni ya kwa jinsi vile ambavyo alivyotuumba.
ajabu. ajabu, Na nafsi yangu yajua sana.
Kwa hivyo nafsi zetu lazima zijue sana.
Naam. Inaendelea kusema,
tulia pale. Kwa hivyo tumeumbika kwa jinsi ya ajabu.
Na kwa hivyo nafsi zetu tukitambua kwamba tumeumbika kwa jinsi ya ajabu, basi yafaa tuweze kumpa Mungu utukufu kwa hivi viungo ambavyo ametujalia, ametupatia, sifa ziweze kuelekezwa kwake wakati tunapovitumia viungo hivi, lakini sio kwa ajili ya nasa za kidunia. Wakati tunapovitoa viungo vyetu kwa ajili ya nasa za kidunia, hakika Mungu anakasirishwa nasi. Hebu tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:16.
Wakorintho wa kwanza 3:16, Biblia Takatifu inasema, hamjui ya kuwa nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu
Inasema, naam, swali, hatujui kwamba sisi tumekuwa hekalu takatifu la Mungu
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
na Roho wa Mungu angependa akae ndani yetu, lakini atawezaje kukaa mahala ambapo pametiwa unajisi? Hawezi akakaa pale. Mwalimu, malizia.
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu,
Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu,
atamharibu mtu huyo
kwa hivyo Mungu naye atakuja kuharibu mtu huyu ameharibu hekalu la nini?
la Mungu,
Mungu atakuja kufanya nini naye?
kumharibu
Kwa sababu ameharibu hekalu la nini?
la Mungu.
La Roho Mtakatifu.
Naam.
Malizia 17.
Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu,
Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndiyo sisi.
ambalo ndio nyinyi
Kwa hivyo Roho wa Bwana atakapokaa ndani yetu, kwa sababu mara amekaa ndani yetu, sio pachafu, ni patakatifu. Kwa hivyo lazima mwalimu tuenende kiroho, ndio hatutaenenda kimwili.
kiroho,
Kwa hivyo ndio unaona watu leo wamechagua kuenenda kimwili, wamechagua kutoenenda kiroho, na ndio unaona watu wanafanya vitu za ajabu ajabu duniani.
kimwili.
Wakati tumejihusisha na vitu ajabu ajabu za dunia hii, mwishowe tunapatwa na nini? Na maradhi. Tunapatwa na maradhi, tunapatwa na maradhi. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kuelewa kwamba viungo vyetu vinahitaji usafi wa ndani. Usafi wa ndani. Kama ni sehemu ya mara inahitaji usafi, aidha kwa juma moja, aidha kwa mwezi moja, ama kwa miezi mitatu. Make sure kwamba the system of digestion must be cleansed, must be detoxed. Kwa hivyo kama hiyo sehemu inahitaji iweze kusafishwa, utatumia mbinu gani ili ukaweze kusafisha sehemu hiyo ya ndani? Tukaweza kujifundisha kwamba hapa tuko na dawa ama remedy inaitwa Sena ambayo inaweza kukusaidia kuosha utumbo wako, na pia tuko na remedies zile ambazo pia zinaweza osha damu yako. Kwa hivyo siku ya leo piga hatua yako mahala popote ulipo, ili ukaje uweze kupata huduma hii ya siku ya leo ya matibabu yale ambayo tumekuletea kando na juzi. Leo tuko hapa siku nzima, na mimi naona hali ya anga inaendelea ikitulia. Kwa hivyo tutakuwa tumepata nafasi ya kipekee ili mwenyeji wa Katani tuweze kukuhudumia kwa jinsi iliyo bora. Mwalimu wangu, tupate mfano katika Biblia, kitabu cha Danieli 1:8. Danieli kuna kitu anatufundisha. Danieli 1:8.
Danieli 1:8.
Naam.
Danieli 1:8 inasema hivi.
Inasema ndio
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake
Danieli akaazimu moyoni mwake ya kuwa pia nasi tusije tukajitia unajisi kama vile Danieli alivyo kata kauli kwa moyo wake pasipo kutia mwili wake unajisi, kwa sababu Roho wa Mungu angeweza kupata nafasi ya kukaa ndani ya Danieli na hivyo kuweza kumwelekeza katika mambo ya kiroho.
ya kuwa hatajitia unajisi.
Hiyo story inaendelea ikituambia nini?
Inasema hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme,
Ndio. Kwa hivyo Danieli alikataa vyakula vya nani?
vya mfalme, wala kwa divai aliyokunywa
Twende. Kwa hivyo mfalme pia alikuwa anakunywa nini?
divai.
Pombe.
Naam.
Twende.
Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi.
Kwa hivyo mkuu wa matowashi, unajua mwalimu
Naam.
towashi, sijui kwa lugha ya Kiingereza tunasema namna gani? Ni mtu ambaye ako casketed.
Naam.
Ni mtu ambaye yani amenyang'anywa nguvu ya kutozaa ama amenyang'anywa nguvu za kizazi.
Amekobolewa.
Ndio hiyo jina mzuri hiyo.
Naam. Amekobolewa.
Oh, si amenyafuliwa.
Yote iko sawa.
Yaani unajua wakati ng'ombe ndume mwenyewe anapotaka ng'ombe ndume aweze kuwa na nyama kwa wingi kabisa, ananenepe, anafanya nini?
Anamkoboa.
Anamkoboa. Anamnyima nguvu za kufanya nini?
Ya kiume.
Ya kuzaa. Anamnyima nguvu ya kuzaa. Anamnyima nguvu ya kuzaa. Kwa hivyo, hivyo ndivyo matoashi zamani, wale ambao walikuwa wanafanya katika nyumba za kifalme walikuwa wananyofolewa ili wasije wakaweza kushikwa na tamaa, aidha wakaweza kuharibu binti wa wafalme au wanaweza kunyemelea wake wa nani?
Wa wafalme.
Kwa hivyo wakaitwa kwa lugha ya Kiswahili nani?
Matoashi.
Ndio. Sasa natumai kwamba wameelewa maana ya Kwa hivyo Danieli akarequest kwamba toashi aweze kumpa nini?
toashi. Ampe ruhusa asijitie unajisi.
Twende.
Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi.
Naam. Twende.
Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu.
Ati?
Mimi namwogopa bwana wangu.
Naam.
Mfalme aliyewaagizia nyinyi chakula chenu na kinywaji chenu.
Twende.
Kwa nini asione nyuso zenu kuwa hazipendezi?
Oh, yani kumaanisha kwamba vyakula vile ambavyo ni vya unajisi hata vinaweza kunyoosha sura, vinaweza kufanya sura zing'ae kweli?
Haziwezi.
Hapana, hapana, hapo za shetani anatudanganya.
Naam.
Sasa utakunywaje pombe ati na uso wako uweze kung'aa?
Hauwezi kabisa. Unaendelea kukunjamana.
Si ndio unaona vijana wa siku hizi wanazeeka, wanakuwa mababu.
Kabisa.
Ama aje mwalimu?
Kabisa.
Vijana wa siku hizi wamekunywa pombe mpaka wamegeuka wamekuwa vijimizee.
wazee,
Unaweza ona kijana ya miaka 25 ni kama mzee wa miaka 60.
Naam.
Hakuna vile pombe inaweza kukufanya ukang'ae uso. Hapana, hapo wanatudanganya. Malizia story.
Inasema kwa kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana Iramu. Basi kwa kufanya hivyo mtahatarisha kichwa changu mbele ya mfalme. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matowashi amewekwa juu yake, juu ya Anania, Danieli na Mishaeli na Azaria, tafadhali tujaribu sisi watumishi wako kwa muda wa siku 10.
Naam. Ndio. Naam.
Na watupe mtama,
Ate wapatiwe nini?
Mtama na maji tunywe.
Kwa hivyo chakula kile ambacho kinahitajika mwanadamu akitumie ni chakula na natural.
Naam.
Chakula natural. Na ndio naona pale katika kitabu cha Mwanzo, manake Danieli katika nyumba ya mfalme, ni chakula kipi ambacho hakuna katika nyumba ya mfalme? Iko chakula kweli? Unless chakula ya kibingu ndio hakuna.
Naam.
Lakini vyakula vyote vya dunia Kama ni nyama ya bata hii kama ni nyama ya nguruwe hii kama ni nyama ya ngamia hii kama ni nyama ya ng'ombe iko.
vinapatikana. iko, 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 Naam.
Kama nyama ya kondoo hii kama ni ya kuku hii na pombe iko pia vile vile.
iko, iko, Kabisa.
Si ndio?
Naam.
Lakini chakula gani hakuna pale? Cha Yeah, hiyo peke yake ndiyo hakuna.
Chakula za kibingu.
Sasa Danieli na marafiki zake wakaomba ruhusa wapewe mtama na
maji wanywe tu.
Na mwishowe nyuso zao zilikuwaje? Malizia.
Inaendelea kusema na utupe mtama na maji tunywe tu.
ndio, Twende.
Kisha nyuso zetu zitazamwe pamoja na nyuso za wale vijana wengine.
Kwa hivyo Danieli alikuwa na uhakika kwamba watakuwa na nyuso za kung'aa baada ya kutumia mtama na nini?
Na maji.
Kwa hivyo kama kuna kitu ya maana duniani, kinywaji ni nini?
Ni maji.
Na ndio naona Ezekiel anatuambia namna gani tunywe kwa awamu. Ezekiel, chunguza pale. Kwa hivyo Danieli wanapopewa mtama, mwalimu sijui kama unaweza kula mtama wewe ulale. Utajigwara usiku kucha. Lakini Danieli waliomba waweze kupewa mtama na maji kwa siku 10. Tafuta hapo, andika search. Ni iko hapo 43 hapo 40 kadhaa hapo 45 46 hapo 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 liko hapo.
Unywe maji kwa kipimo. Danieli wakala mtama kwa siku 10 na maji, na nyuso zao waliposimamishwa pamoja na mabinti na watu wa mfalme Danieli walionekana ni wenye kung'aa marudufu kushinda watu wote ambao walikuwa wanafanya katika nyumba ya mfalme. Kwa hivyo tunahitaji vyakula. Wachana na hiyo mwalimu, basi tuende katika kitabu cha Mwanzo 1:29. 1:29.
Kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo 1:29 inasema
Mwanzo
1:29.
1
29. Naam, soma.
29.
Inasema
Biblia Takatifu inasema katika Mwanzo 1:29 inasema, Mungu akasema, tazama nimewapa kila mti utoao mbegu
twende. Naam. Mungu akasema, yani Mungu ametupatia kila mche ambao unaotoa mbegu, ambao uko katika mashamba, uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao unaozaa matunda ambayo yana mbegu.
ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake mbegu, Vitakuwa ndivyo.
Twende. Oh, kwa hivyo hiyo ndivyo vitakavyokuwa ni vyakula vya mwanadamu.
Vyetu. Na chakula cha kila mnyama wa nchi.
Oh, kwa hivyo hata simba anakosea sana anapokula swala.
Kabisa.
Hata mwanadamu anakosea sana anapokula kondoo na mbuzi.
Nyama.
Hapo hakuna menu ya mwanadamu ya nyama isipokuwa dhambi. Hata kabla ya gharika wanadamu walikuwa wametumbukia katika tamaa za kukula nyama. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 10:31. I mean, no. Kitabu cha Wakorintho wa Kwanza, samahani. Wakorintho wa Kwanza 10:31.
10:31.
Na moja.
Wakorintho wa kwanza nasema, basi mlapo
Ndio. Basi tunapokula wapendwa, au tunapokunywa, ama tunapotenda jambo lolote, kwa ajili ya utukufu wa nani?
au mnywapo, au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Wa Mungu.
Kwa hivyo pombe haimtukuzi nani?
Mungu.
Bangi haimtukuzi nani?
Mungu.
Muguka haimtukuzi nani?
Mungu.
Kubere haitukuzi nani?
Haimtukuzi Mungu.
Ni rahisi tu hivyo.
Naam.
Biblia ni manual ya kukusaidia uweze kuishi maisha makamilifu katika ulimwengu huu. Ukinunua simu leo mwalimu, lazima upate kijitabu pale ndani, si ni kweli?
Kabisa.
Hiyo kitabu kazi yake ni nini?
Kukuelekeza.
Ni kukuelekeza. Kwa hivyo ni manual ya hiyo gadget.
Naam.
Chochote. Kwa hivyo nasi tuna manual ambayo ni Biblia katika ulimwengu huu inayotupatia msingi wa afya, tule nini, tule nini kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Watu siku hizi ukiona kwamba wanakula hata vitu vile ambavyo Mungu hakukubali kamwe, kwa sababu Mungu alikuwa ametoa orodha katika kitabu cha Walawi 11. Walawi 11, soma mstari wa ngapi? Wa 6. Watu leo hivi wanakula vitu chafu. Ama anzia Walawi 11:1 ukiteremka. Bwana Mwenyezi akaongea na nani? Na Musa na Haruni ili awaambie nini? Walawi 11:1.
Inasema Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, neneni na wana wa Israeli
Ndio. Aha. Haruni na Musa, nena na wana wa Israeli mkawaambie,
mkawaambie, wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai
wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai mtakao wala katika dunia yote, ama katika uso wa nchi.
mtakao wala katika hayawani wote walio juu ya nchi, kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake, mwenye miguu ya kupasuka kati,
Kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake, mwenye miguu ya kupasuka kati, mwenye kucheua katika hayawani, hao wanyama ndio ambao mtakao wala.
mwenye kucheua katika hayawani, hao ndio mtakao wala. Pamoja na hayo, wanyama hawa mtawala katika wale wenye kucheua na katika wale walio na kwato.
Pamoja na hao moja,
Ngamia, ngamia, kwa sababu yeye hucheua
moja, moja, ngamia kwa sababu yeye hucheua.
lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu.
Mbili, na wibali,
Na wimbari, kwa sababu yeye hucheua
yeye wibali hucheua hana kwato kwenu.
lakini hana kwato,
Tatu, yeye na hiyo na najisi kwenu.
yeye naye ni najisi kwenu. Na sungura, Na sungura
Oh, atena nani? Kwa sababu yeye ana
hucheua lakini hana kwato, yeye naye ni najisi kwenu.
lakini hana kwato, Huyo mnyama ni najisi kwenu. Lakini leo hivi wanasema ni
Ni nyama, white meat.
White meat.
Ati na ngamia wanakunywa mpaka maziwa na nyama.
Maziwa yake. Naam.
Ati pia sijui wanasemaga mpaka mkojo siku hizi ati ni dawa.
Ni dawa.
Oh, teremka.
Na nguruwe, na nguruwe, na nguruwe, na nguruwe, na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka, lakini hacheui, hacheui.
Ati rudia. Rudia. Ati na nini? Malizia. Nguruwe anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka, lakini twende huyo msimule.
Yeye naye ni najisi kwenu. Msile nyama yao, wala msiguze mizoga yao.
Kwa sababu hata mtakapomguza mtakuwa najisi.
Naam, hao ni najisi kwenu.
Ndiyo. Kwa hivyo wapendwa, tunawaalika siku ya leo. Mambo haya ni matamu sana wakati tunapojifunza. Tukiendelea kukutibu hapa, tunaendelea tukikufundisha ili kukuelekeza namna ambavyo unahitaji upate kula na kunywa, ili hakika ukaweze kumtukuza Mungu wetu wa mbinguni. Kwa hivyo tunakualika wewe uliye mdogo, wewe uliye wakati na wewe uliye mzee, kila mmoja wetu waweze kupata huduma hii ya matibabu katika siku ya leo, ili hakika tuweze kujinusuru kutoka kwenye magonjwa. Kwa hivyo mara popote unaposikiliza vipimo vya leo, pia hatujaweka bei.
Unajua kusoma? Unajua kusoma?
Vipimo vya leo pia ni vya free of charge kama juzi. Kama juzi. Ni jana tu hatukuwa hapa. Juzi mwalimu tuliweza kupima nini? Free.
Naam.
Ndio, hata leo tutapima nini?
Free.
Free. Kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka 21:34.
Luka 21 inasema 34 inasema, basi jiangalieni
34. Naam. Basi tuweze kujiangalia wapendwa wa Katani,
mioyo yenu isije kalemewa na ulafi
tusije tukalemewa na urafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya.
na ulevi na masumbufu ya maisha haya.
Leo hivi watu wanasumbukia maisha, hawana wasaa hata wa kupata pumziko ili wakaweza kuwasiliana na Mungu, hata na kuhusika katika ibada ya kweli ya Mungu. Tumelemewa na masumbufu ya maisha haya. Tujihadhari tusije tukalemewa na masumbufu ya maisha haya. Malizia.
Inasema tusije tukalemewa na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla
Ndio. Twende. Oh, kwa hivyo kuna siku ambayo inaweza kuja ghafla kama mtego unasavyo.
kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia nzima.
Oh. Kwa hivyo huu mtego utawajilia watu wote wanaokaa katika uso wa dunia.
Uso wa dunia
Huu mtego utatukujia pasipo kuelewa kwamba siku ya mtego huu ambao shetani ametuwekea utatunasa.
kabisa.
Shetani ako na mtego, anaweza kutuwekea mtego na akatunasa kwa sababu ya masumbufu ya maisha.
Naam. Haya,
Watu leo hivi wanakula mpaka panya, ati hawana cha kukula. Watu leo wanakula nyama mbaya mbaya, mtu anakula fuko.
kuna Biblia huko kwa gari nyumbani mbali, usilete Biblia
China anakula mpaka chura. Sijui ni chakula kwa mwalimu, usiniambie ni chakula hawana ama ni nini shida kwao. Hawa China mimi ningependa nijue ni kwa nini wanakulaga hii vitu. Wewe umeshaijua ni kwa sababu gani? Mchina unajua kuna kitu yenye inapitaga mbele hivi asikule.
kabisa,
Iwe nyoka, iwe chura, iwe nini, iwe yani mchina ni hata hii mawe kama inaweza chemuka anaweza kula.
mpaka mende kunguni.
Mende, kunguni, yote wanakaranga wanakula. Mimi hata nimeshangaa leo hivi kuna farms ambazo zinafuga inaitwaje mende.
Naam
Mwalimu, si ufuge mende iko pesa mingi sana. Wauzia wa China. Unaona wa China leo hivi wamefanya Kenya punda bwana zimeisha.
kabisa,
Punda zimeisha.
wamefunza mpaka Wakenya wanakula
Unajua siku hizi hata ukiangalia nyama ya punda iko na bei kuliko nyama ya ng'ombe.
kabisa.
Nilishangaa. Hata pia niliona hata ngozi ya punda iko na bei. Ngozi ya punda. Siuende Mogotio uone hiyo. Na hata hapo Machakos sijui kuna kichinjio ya punda. Mchina hakuna kitu kinapita mbele yake asikule. Yaani yeye ni marogoto. Sijui hata Wachina wanaweza kuwa wana Wanakausha mafi ya binadamu, wanakausha wanakula. Si hata kuna video zingine niliona kana kwamba wanakula nyama za watu.
Kabisa.
Ni ukweli, mimi naona ni kama ni hivyo. Sijakosea ama nimekosea mwalimu?
Iko kuna vituko duniani.
Kuna vituko duniani. Mchina anakausha nyama ya mtu anakula. Mchina nyama ya akiona umbwa imepita mbele yake, hiyo ni msosi. Na paka. Kuna hoteli nyingine niliona pale China inachinja paka zaidi ya 250. Paka 250 per day. Hey, hey.
Nyoka, zile panya kubwa kubwa za Nairobi.
Mwalimu, tusome kitabu. Tusome Isaia 66 kumi na ngapi? 15. Ni 66 15.
Isaya
15.
66:15
Now.
inasema, 66:15 inasema, maana Bwana atakuja na moto, na moto, na magari yake yenye vita,
Soma. Ndio. Ati Mungu atakuja na twende. Kwa hivyo hatakuja bila, yani hatakuja bila,
magari yenye vita, na magari yenye vita kama
atakuja na moto na kwa hivyo sasa anapokuja na magari ya vita, mwalimu, ukiona magari ya jeshi imechomokea pale, utasimama?
hawezi simama.
Hapo nitajitoa. Kisigino itaenda mpaka iwake moto, kwa sababu hawa watu ama uone fanya fujo pale, wanaingia pale na ile miti ya jembe.
Mguu niponye.
Kwa hivyo Mungu naye atakuja
Na jeshi lake na moto.
na nini tena? Na nini tena?
Niendelea kusema, naam, vita kama upepo wa kisulisuli
Na magari zake za kivita. Twende malizia. Oh, kwa hivyo atafanya vita kama upepo wa kisulisuli. By the way, umeshaiona upepo wa kisulisuli? Upepo wa kisulisuli ukisimama hapa, hii hema utaikuta airport.
kabisa,
Itapepea huko juu kilomita kama 9. Upepo inaweza amua. Upepo wa kisulisuli usicheze na upepo wa kisulisuli. Ni upepo mkali sana. Twende. Kwa hivyo Mungu atakuja kama upepo wa malizia.
kisulisuli, ili atoe malipo ya ghadhabu yake
Oh, kwa hivyo hakuji bure, anakuja kutoa malipo ya ghadhabu kwa
kwa watu waovu, na maonyo yake kwa miali ya moto
watu waovu. Kwa hivyo maonyo yake yatakayokuwa yanatoka katika kinywa chake ni miale ambayo itakuwa kama moto.
moto.
Twende.
Kwa maana Bwana atateta na wote wenye mwili
Kwa hivyo Bwana atakuwa anapigana na wote wenye, kwa hivyo wote wenye mwili ni wenye tamaa, katika kitabu kile cha Wagalatia 5:10 na ngapi?
mwili. 19.
Ndiyo.
Kwa moto na kwa upanga wake, nao watakaouawa na Bwana watakuwa wengi
Naam, ni wachache. Oh, hata watakuwa naam.
wengi. Watu wale wajitakasao
Kwa hivyo kuna watu ambao wanapokula vyakula fulani wanajitakasa. Twende na kujisafisha katika bustani.
na kujisafisha katika bustani, nyuma yake aliye katikati,
Nyuma yake aliye katikati.
wakila nyama ya nguruwe
Oh, kwa hivyo mtu yeyote ambaye anayekula nyama ya nguruwe, Bwana ana mateto na ye, Bwana ako na vita na ye, ndiyo, na machukizo.
na yeye na yeye, na machukizo na panya
Kwa hivyo sio nguruwe tu chukizo, bali pia nyama za panya ni ma.
chukizo.
Kwa hivyo kuna watu wanaokula nini? Panya masagiro.
Naam.
Mwalimu, umeshaiona hiyo panya kubwa kubwa zimefugwa na universities kama Egerton? Mimi nimeshaiziona hizo mapanya kubwa kubwa.
Zinatoshana na sungura.
By the way, unaona wanafunzi wote wanaosomea medical
Naam.
wanapewa hizo mapanya kubwa kubwa. Hiyo panya sijui ni kama nusu kilo, ni kama nusu kilo. Ni panya kubwa hiyo, ukiona utatoroka mwalimu. Hiyo mimi sisimami hapo, hiyo inaweza kula wewe. Sasa hizo panya wakati anapotoka shule lazima afanyiwe attachment na hiyo, apasue tumbo, atoe mara, adunge dawa, ashone, kisha baadaye huyo panya aweze kumuhifadhi mpaka akuwe na afya hizo panya. Sasa hizo panya leo hivi watu wanazila hizo panya, watu wanakula, ni kitoweo. Kando na hizi panya zingine ndogo ndogo. By the way, mimi naona hata Wakongo wanakula hizi panya ndogo ndogo hizi.
Wakiriama watu wengi siku hizi.
Watu mpaka niliona mzee mwingine kule kwetu Kisii anakula fuko. Mwalimu, umeshaiona mtu akikula fuko?
Naam.
Mimi nimeona. Anachimba fuko, hiyo ni kitoweo, ugali mlima atateremsha jioni, Woi, mimi hiyo sufuria hata umepikia hiyo, sijui nitaiponda nitupe kwa choo. Ama hiyo nikose kukula kwa hiyo boma siwezi. Hey. Dunia
Inasema na nguruwe na panya watakoma pamoja, asema Bwana.
ndio na nguruwe na panya. Kwa hivyo hawa watu Mungu atawakomesha siku moja. Toka kwa ulaji wa nguruwe, maana utakuja kukomeshwa.
Kabisa.
Ndio.
Imeishia hapo.
Sasa Mungu hataki tukuje kukomeshwa. Hapana. Kama unataka kuja kukomeshwa, basi wewe endelea kukula panya, endelea kukula ngamia, endelea kukula nguruwe. Siku moja utakoma. Siku moja utakoma. Kwa hivyo wapendwa, tunapoangalia mafundisho haya, tunapoangalia msingi wa afya katika Biblia, tunauangalia msingi huu ili tuweze kusaidika na kufaidika kiroho na kimwili. Tufaidike kiroho na kimwili. Lakini kama hatutaangalia mashauri haya, hebu nipatie kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:15. Kumbukumbu la Torati 28:15.
Kumbukumbu la Torati inasema 15. Inasema, lakini itakuwa usipotaka kusikiza sauti ya Bwana
Na lakini itakuwa usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako,
Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake
usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake.
yote na amri zake nikuagizavyo hivi leo,
Kwa hivyo Bwana siku ya leo ametuagiza.
ndipo zitakapokujilia laana hizi zote
Kwa hivyo tusipoangalia maagizo, kufanya kwa bidii na kushika amri yake, ndipo tutakapojiliwa na nini? Na laana hizi zote, na zitatupata.
na kukupata. Utalaaniwa mjini,
Kwa hivyo tutaweza kulaaniwa mjini, mahala ambapo tunakoishi, hata na mashambani tutalaaniwa.
utalaaniwa na mashambani. Litalaaniwa kapu lako la mchombo,
Kwa hivyo kikapu chetu, gunia letu la kuvunia, pia gunia hilo litalaaniwa.
utalaaniwa uzao wa tumbo lako
Pia hata na watoto wale ambao mtakao kwenda kuzaa watalaaniwa.
na uzao wa nchi yako
Hata mazao ya nchi, mimea ya nchi italaa.
italaaniwa.
Twende.
Maongeo ya ng'ombe yako
Kwa hivyo maongeo, multiplication ya ng'ombe itafanya nini?
na
Italaaniwa pia.
naam, utalaaniwa uingiapo,
Hey. Kwa hivyo tutalaaniwa wakati tunapoingia na tutalaaniwa wakati tunapotoka.
utalaaniwa utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka
Kwa hivyo Mungu atatuletea laana na shaka na kukemewa.
na kukemewa katika yote utakayoyatia mikono wako.
Kwa hivyo katika yale yote ambayo tutakayoyafanya, yote yatalaaniwa. Malizia.
Itasema kwa ule uovu wa matendo yako
Ndio. Kwa hivyo kuna maovu ya matendo zetu ambayo tumeyatenda.
ulioniacha. Kwa hiyo
Kwa hivyo tumemwacha nani? Ndio.
Bwana atakuambatanisha na tauni
Kwa hivyo kuna magonjwa ambayo yatafuatanishwa na sisi katika hali ya maisha yetu.
hata atakapokwisha kukuondoa.
Kwa hivyo hata kapofariki. Unaona? Kwa hivyo kwa sababu ya uovu ndio laana imeambatanishwa pamoja nasi. Na hiyo laana ambayo imekuja juu yetu itakuja kama imebeba nini? Malizia pale chini.
Inaendelea kusema Bwana atakupiga kwa kifua kikuu
Ndio. Kwa hivyo Mungu atatupiga kwa TB
na kwa homa
na kwa homa kama ile ya 2020 na kwa kuwashwa kujikuna kuna ngozi upele na kwa hali ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitatufukuza.
na kwa kuwashwa na kwa hari ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie.
Kwa hivyo vyote hivyo vitatufukuza mahali ambako tunakoishi mpaka tuweze kuangamia. Mungu ataruhusu magonjwa ya Misri yaweze kutuangamiza. Lakini tutakapochagua kufanya kwa bidii maagizo yake na kushika amri yake, Bwana atatujalia tuweze kuwa na mibaraka. Soma mstari wa kwanza pale juu.
Inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
Naam. Kama tutachagua kusikiza sauti yake Bwana, hey.
Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani,
Naam. Ndio. Kwa hivyo unapotukuzwa utatukuzwa juu ya mataifa yote ya naam.
duniani, na baraka hizo zote zitakujia.
Oh. Yaani sikia tu, sikia tu. Yaani sikia tu hiyo taarifa pekee yake. Baraka. Baraka, baraka hizi zote. Kuna yote ameacha?
Bado hajawacha hata moja.
Amesema baraka.
Zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Oh. Hivyo tu rahisi. Fuata amri ya Mungu. Sheria za afya, nutrition, exercise, water, sunshine, temperance, air, resting, trusting divine power. Sheria 8 za afya. Wacha nipumzike kidogo, tarejea baadaye. Kwa hivyo tunawaalika mje kwa ajili ya vipimo vyetu katika siku ya leo.
Naam.